Mdada mmoja alikuwa nyumbani aliposikia mtu akigonga mlango wake. Akaenda kufungua na kumwona mwanaume amesimama mlangoni kwake. Mwanaume yule akamuuliza yule mwanamke, "Je, una uke?" Mwanamke yule hata hakumjibu bali akafunga mlango kwa kuubamiaza kabisa kwa hasira. Asubuhi iliyofuata alisikia mlango ukigongwa tena. Kwenda kufungua akakuta ni mwanaume yule yule wa jana. Na akauliza swali lile lile akimuuliza, "Je, una uke?" Mwanamke yule akafunga mlango tena. Alikasirika sana na kujiuliza maswali mengi, huyu mwanaume ni mwendawazimu au ana laana gani? Baadaye usiku huo mumewe aliporudi nyumbani alimweleza kilichotokea siku zote hizo mbili. Mumewe akamwambia mke wake kwa sauti ya upendo na utulivu, "Mpenzi, kesho sitaenda kazini ili niwepo nyumbani nimuone huyo mwanaume anayekuja kukusumbua. Kama atakuja tena." Asubuhi iliyofuata walisikia mlango ukigongwa na wote wawili wakakimbilia mlangoni. Mume akamnong'oneza mke wake, "Mpenzi, nitajificha nyuma ya mlango na kusikiliza. Na kama ni mtu yule yule nataka umjibu swali lake kwa jibu la ndio. Kwa sababu nataka kuona anaenda wapi na hili." Mke akakubali hivyo na kufungua mlango. Hakika mtu yule yule amesimama mlangoni pale pale na akauliza swali lile lile, "Je, una uke?" Mwanamke yule akajibu, "Ndiyo, nina uke." Maskini mwanaume yule akajibu, "Sawa. Naomba umwambie mumeo aache uke wa mke wangu na aanze kutumia uke wako." Baba wa watu akajiondokea akiwa kainamisha kichwa chake chini huko akiongea mwenyewe njiani kama aliyechanganyikiwa. Da. Je, mzee alifanya kosa kufikisha ujumbe kwa mhusika aliyekuwa anatembea na mke wake? Nasoma comment.